Nakwambia kweli bro, na prove.
Ina depend kuna wasanii wengine ambao ni wakubwa lakini maybe hawakubali kazi yako, unajuaje?
Seti hawakubali kazi yangu, hawafiki budget, sababu kila msanii wa Kakuma mkubwa tayari nimeshamshoot. Na kama nikimshoot round one, bro, nikikutajia kuna ngoma inaitwa Cinematographer in the Camp, bro.
Ever.
Sijasema videographer, nimesema cinematographer.
So I'm D44 D41 Comfort 1 D Ben KRC K Town, without forgetting this is Secret of Future one on one interview. Leo niko na nani hapa hivi?
Ah, uko na Bembe.
Bembe Boy ni official name or nickname?
Ah, it's a nickname.
So official name ni gani?
Okay, naitwa Nesto.
Nesto.
Yes, Nesto.
Sawa, Nesto ama Bembe Boy. Sasa acha tutumie Bembe Boy siku ya leo. So nafikiri wewe ndio director wa mkali hapa kambi sasa.
Ah, sio Bembe Boy, Bembe peke yake.
Oh, Bembe. So boy tuitoe.
Eh, Bembe. Ah, boy itoe, ni Bembe peke yake.
Oh, wow, acha tutumie Bembe basi. So Bembe, nafikiri kuwa wewe ni director mkali hapa kambi na tunajua tumeapprove watu wengi kwa kazi yako ambazo unafanya. So labda nikuulize swali moja tu, ni challenge gani ambayo unapitia kipindi una record ama una shoot movie ambayo unasema hii ni movie kali ama ni music kali ambayo unaikubali sana?
Ujanja gani ama strategy gani?
Kwa upande wa challenge tu zote zile ambazo ziko kwa set.
Oh, challenge mtu akiwa set, challenge huwaga ni mob. Kwanza challenge ya kwanza inatokana na kama hukuandaa mapema client wako, kama haujapangilia vizuri programu yako, unatoka una shift from hapa mpaka hapa, hapo ndo unapata challenges mingi sana. Lakini kama umeandaa kila kitu, challenge haitakuwa sana vile, japokuwa haiwezi kosa.
Wow.
Yeah.
Nakubali juu. So labda mtu akuja kuulize Bembe ni nani in professional way, ambao unaweza kumjibu tu ni short bila kumexplain vitu mingi, unaweza kumwambiaje?
Ah, in short, Bembe is a filmmaker, Bembe ni filmmaker, hiyo ndio in short. Akibase sana na cinematography and editing. That's me.
Nakubali sana. So bwana, kwa pitapita zetu hapa online tulipatana na post moja hapa. So sijui wewe kwako ilikaakaaje baada ya kuiona post yenyewe inasema kuwa kwanza, kumbuka ni MC Khalifa ndiye aliyeposti post. Anatuambia kuwa between the director Safari Bembe na director Saleh Real King, nani mkali wakati wa kufanya kazi ya mtu? So baada ya kusikia hiyo post ama baada ya kuona hiyo post ulichukuliaje?
Ah, post kusema kweli niliona, unaona, nikaona nikasema wow, vijana wamefika hapa, unaona. Nili appreciate kwa sababu it's like anatoka kuuliza watu maoni yao ni gani, unaona, nikaona nikasema haya si mbaya, lakini ukiangalia comment wewe kama ulivyoona wewe zinakuambia namna gani, sababu watu ndio wanasema comment zinakuambia namna gani first.
So nikisema comment, kila comment, kila mtu anatoa jibu yake. Unaona? Kila mtu anatoa jibu yake. So that's why nilikutafuta kwa upande wako tuambie vipi, kwa maoni yako ilikuwa ipi?
Okay, labda wacha mimi niseme kwa maoni yangu, wacha niseme maoni yangu na wewe, kwa sababu unamjua Saleh, unamjua Bembe pia. So tukija side ya film industry ni Kakuma. Sidhani kama nikikwambia utaje zaidi ya movie tano, yani zile movie tano bora za kambi zenye utapata Bembe amehusika. Unaona? Tukikuja kwa music industry Kakuma, yani huwezi taja zile ngoma zenye zimetrend. Chukua zile ngoma top top kabisa, chukua ngoma tano, hautakosa Bembe amehusika. So unajua hapo tayari utakuwa umepata majibu.
So wewe tu specific tuambie tu mimi ni mkali kuliko Real King ama tu tuambie yeye ni mkali kuliko mimi. So tuambie tu hiyo jibu.
Ah, kusema kweli I have many clients kuliko Saleh Real King. Na pia upande wake ako na maclient wake design yake kunishinda, but let me prove you I'm the best, bro.
So jibu yenyewe hapo ni best kuliko Saleh Real King.
Yes, I'm the best, sure.
So labda nikuulize swali moja ambalo ni challenge kidogo. So unamshindia wapi?
Okay, acha mi niseme, sitaki kuongea sana upande wa kazi, lakini kazi iseme, unaona. Tukiangalia niko na kazi zenye zimeenda kimataifa bro. Niko na song imefika Wasafi, nimefanya na Dilomono, unaona. Niko na song nimefanya na Riziki Alema imefika Citizen. Niko na film nimefanya na crew inaitwa Africa Star Vision, imeenda festival Germany.
Mpaka hapo bado hujaamini kama mimi ni mkali.
Kuna movie ambayo I mean imetafsiriwa na
Ah, wachana DJ Hero bro, wachana DJ Hero. DJ Hero mimi mwenyewe nampatia shilingi 1500, anafanya movie hata kani ya matope. Hebu peleka film German bro, we are talking about hii sio Africa, nje ya Africa. Peleka film kwa festival ifanye vizuri. Unaona?
So kwa upande wako hawezi
Kuweza. Mimi nimekuambia movie tayari nimepeleka, ama nikuoneshe ushahidi ndio uone kama hizo vitu nimefanya.
Mimi sijakataa sana, nasema kwa upande wako ambao unayoona wewe, yeye hawezi.
Ah, si apeleke tuone. Nimefikisha Wasafi, si ndio? It's a big media in East Africa. Nimefikisha Wasafi, nimefikisha Citizen, pia nimepeleka movie nje. Si bado haujaona hapo ukali na utofauti uko wapi?
Na hiyo nakubali, hiyo nakubali. Kazi ipo, kazi ipo. Lakini sasa depending na hii competition ambayo iko hapa kambi, kwa hizi kazi ambazo tunaziona hapa kambi, nataka ucompare. Unajua kuna zile ambazo unasema kufikisha I mean music Wasafi ina depend na luck ya mtu ama bahati ya mtu ama na msanii mwenyewe ulimshutia, si ndio? Lakini sasa kwa zile kazi ambazo ziko hapa around, tukizicompare vipi, yeye kazi zake hazifikii zako ama?
Ah, ukicompare kazi zake na zangu for now, kwanza wacha tuseme kwa wakati huu, ukiangalia sana it's a good boy, it's a good boy. Na appreciate sana na napenda sana bidii zake first. Si mtu mwenye anakata tamaa haraka ama anachoka haraka. Baadaye ndo drone pilot sasa hivi mwenye tuko naye hapa kambi mzuri, of course, inafaa tumu appreciate. Ukikuja kuangalia side ingine kusema kwamba si project nyingi sana zile zenye anafanya yeye kama yeye, japokuwa project nyingi anahusishwa, "Oh bro, kuja nifanyie part fulani," anakuja na play hiyo part. Ndio maana nikwambia ukilingani, hata mimi nikimhitaji naweza mwitisha, anakuja ananirusha drone, lakini ukianza kucompare kazi kwenye amefika na kwenye nimefika, kuna big distance.
Wow.
Yes.
So labda nikuulize swali moja, nikuulize swali moja ambayo itakuwa tricky kidogo. Niko na wewe, niko na Salim mwenyewe Real King, pia niko na Shobo jina yake nyingine Kasinde ya Kasinde.
Naitwa Kasinde. Yes.
So labda wewe utupangie big three yako wote sure na wewe ukiwemo ndani, kuanzia wa kwanza, wa pili, wa tatu, wewe unawapangaje kama madirector?
Big three. So inamaanisha wa kwanza, wa pili, wa tatu. So tuko kwa filmmaking, si ndio? Inafaa tuongelee part moja kwa moja. Kuna director, kuna cinematographer, kuna sijui editor, kuna cinematographer. Na hiyo part ya filmmaking imejaa branch mbalimbali. So ukianza niambia nikuchukulie kila mtu branch yake, nitakutajia.
So before tuchambulie kwa ndani zaidi mambo na branch, nataka useme kwamba kwa upande wa director, sababu nafikiri kuwa nyote mmeshafanya kazi nyingi kama director hapa kambi leo, si ndio? So labda utajie tu number 1 to 3 kwa upande wa directing.
Directing peke yake, okay. Nakuja hapo, si ndio? Wacha niseme kwanza. Kasinde, it's a good director in part of directing. Kwa hiyo big three, unaona? Saleh, it's a good editor in time in the part of editing, I mean, si ndio? So tukikuja on my side, I'm the goodest cinematographer in the camp, bro.
Ever.
Sijasema videographer, nimesema cinematographer.
So nikisema tucompare na wengine wani wewe ndio wa kwanza tu. Hapa tushikilie tu hapo.
Hapo ndo ushikilie. Alafu tukikuja kwa upande wa directing, I'm better than that guy, bro.
Kasinde. Ama better than that. Unajua kwa specific ni kitu poa sana.
Yeah, yes. Ndo hapo nilikuwa nimepanga. Nimempa moja. Saleh ni editor mzuri sana. Namkubali na appreciate. Napenda sana vitu zake, unaona, sababu hata tukiingia kwa community wanaona. So mimi nataka niseme kile kitu chenye watu wengine wanaona, unaona. Saleh ni editor mzuri. Kasinde it's a good director. So tukikuja kwangu sasa, ndo hapo kwa nakwambia kuna utofauti wangu na Saleh. Unaona nimempatia editing peke yake, lakini mimi naweza fanya cinematography, naweza fanya directing, naweza fanya editing.
Zote unazipiga poa.
Zote napiga. So kwa sababu gani hizo vitu nafanya? I'm also an actor. Mimi nikikuactia bro unachizika. Unaona?
Okay.
Unachizika vibaya sana.
So labda kwa swali moja, eh? Kwenye hizi role tatu nataka umpe Saleh moja. Eh? Ambao unaona ni best na ifit poa, hizi zingine achane nazo tu. Japokuwa anaweza kajaribu lakini zingine huyu mwingine ajitoe kabisa. So role ya kwanza ni ambayo umesema ya directing. Role ya pili itakuwa ya mambo na tuseme mambo na DOP, eh?
DOP ama camera operator, afu ya tatu tumweke kama editor. So hizi sehemu tatu, wapi ana fit poa ambayo hizi zingine afaa tu aziache, afocus na hiyo role yake?
Okay, mi nikimshauri sana Saleh Real King, acha niseme jina yake yote in full. Bro, kama unanisikia, mi naweza penda nikuambie kitu kimoja. Focus on one place or two places. Part ya filmmaking ni kubwa sana. Naweza nikaomba fanya drone pilot, sababu ukiangalia hapa kwenye tuko Kakuma, ameteka hiyo soko ya drone pilot, afanye hiyo na afanye editing peke yake, hizo zinamtosha. Afanye editing na akuwe drone pilot, hizo zinamtosha. Hizi zingine zote sijui directing, sijui wachana DOP. DOP it's a big part. At least yenye naweza jaribu kidogo, labda akuwe camera operator, videographer, not cinematographer. Nikwambia I'm the best cinematographer, not videographer. Sijui kama unaelewa hiyo language yenye najaribu.
Naipata poa. Lakini sasa mbona unataka kumtoa hapo? Mimi nilikuwekea hiyo role kwa sababu maybe anaweza kaifit, depend na wewe vile unaona. So
Mimi najua kazi zake na naona, unaona? Naona, najua hapa amekosea, hapa amefanya vizuri, na pale penye amefanya vizuri nakwambia. Ukimpatia editing bro, kijana anagusa, anagusa, anaelewa uzito wake, unaona, anaelewa. Lakini hizi zingine sijui directing, sijui cinematographer, sijui nini, hapana. So anaweza shoot events, yes, anaweza shoot events, anaweza fanya nini, yes. Lakini film ni kitu kinahitaji akili ya ziada sana.
So maisha zingine drop tu.
Focus na hizo mbili, hizo ni kubwa. Editing ni part kubwa sana, unaona. Focus na editing, arusherushe drone zake hizo, yes. It's good.
Wow, so hapa kambi wewe nikuambia ututajie big three. Sijui sasa nitawahitaji, sijui nimwite ma camera operator, sijui nimwite madirector, kwa sababu hapa kambi naona madirector ni wengi. Sasa nashindwa kuelewa huyu ni camera operator, huyu ni director, huyu ni nani?
Kakuma madirector sio wengi bro. Ni vile watu ndo mnachanganyikiwa, mnashindwa kuelewa who is who, huyu ni nani na nani ni nani.
Unajua sisi tunaita madirector kulingana na credit ambao wanajipea. Unajua mwisho wa music ama mwisho wa movie.
Hebu nitajie watano wenye wamejipea hiyo credit na nikwambia hao wote toa, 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 bakisha wawili. Mimi nakwambia ukweli, hamna haja watu tujaane wakati tunajua wenye wanafanya kazi ni wachache sana.
Wow, so kwa kulingana na kazi za hapa kambi, so wewe utajie tu big three yako. Lakini ujitoe, wewe usijiweke ndani. Ile ambayo unaikubali, tunasema tu hawa jamaa wakiungana ama kutoka huku, kutoka huku, kutoka huku, hizi kazi zao zitakuwa poa sana. So tutajie tu na ile big three yako. Lakini usiwemo, eh? Kumbuka hiyo usiwemo. Utajie tu big three ni gani na nani?
Big three directors. Okay, hebu wacha niongee kidogo ama niulize. Kuna mtu anafanya music directing na kuna mtu anafanya film directing. Unataka watu wa department gani zaidi?
So hapa nitaongelea sana upande wa music.
Upande wa music, big three. Okay, top one kabisa ambayo ni namba 1 naipeleka kwa director Kasinde. Unaona? Umesema nisijiweke.
Wewe unataka ujiweke ndani.
Sawa, napeleka hapo. Namba 2 naipatia kijana mwingine amefanya kazi ingine kubwa sana, amenibamba by the way. Hata ukiniambia nikutajie video bora ya mwaka huu, hiyo video inaweza kuwa namba 2. Video ya Young A akiwa na Panado. Sijui uliiona, I will, inaitwa, not I will, not I will, I wish.
Nakubali hiyo ya refugee kazi.
Hiyo ya Refugee, hiyo ngoma bro iko imefit kila kitu. Nimeipenda sana. Huyo anachukua namba 2, anaitwa Steve Kiza ndo alifanya hiyo ngoma. Namba 3 nampea nani? Namba 3, hiyo, wacha niache, wacha niache.
Sasa namba 3 hakuna namba 3 kambi.
Ah?
Namba 3 hakuna kambi.
Namba 3 sioni. Nani? Nani? Wewe nikumbushe nani?
Kuna jamaa fulani hivi bonge, sijui anga kiwani, sijui anakuwa mule.
Nani Kakuma One, nani Kakuma One? Mtu mwenye anajaribu music directing ni huyo mmoja mwenye nimekuambia, Steve Kiza. Nani mwingine Kakuma One? Hakuna mtu mwingine anafanya hiyo kazi bro.
Ai bwana. Fulani hivi kidogo fulani kina mwili kubwa mrefu hivi.
Hong Kong ama Kakuma One?
Ah, mimi sijui kwa
Amefanya kazi gani? Amefanya kazi gani ya msanii nani?
Unaona hii muziki ya nani, ya Fabrice Tijio amepiga sijui nani huko huko sijui Kalokol sijui wapi.
Kalokol.
Kwa jamaa fulani nimeona kwa BTS lakini sometime ameshika Kamera, ameshika hiyo gimbal, vitu kama hizo.
Kamera. Oh, mimi nimekuelewa. BTS kulikuwa kina Isa alikuwa, sijui kulikuwa kina Janvier, sijui.
Ya, Janvier huyo.
Wote wanafunzi wa Kasinde, bro. Mbona Au si director, hao wanafunzi wa Kasinde, unaona, hao ni wanafunzi wa Kasinde.
Sio director.
Ameenda pale amwambia kijana, "Do this, do this and this," unaona. So ngoma ikikuja, ukiangalia, unaona hapa director amefanya hivi, cinematographer amefanya hivi, unaona. Wale vijana, unaona, wale vijana wenye walikuwa kwa ile crew, ukimtoa Kasinde, wale vijana, unaona, wakiongozwa vizuri, wanaweza kuwa ma videographer ama ma cinematographer. Wacha niwapatie videographer, unaona, sababu wanaongozwa, lakini cinematographer ni ule mtu tayari ana akili ya kucreate angle na shot ya kitu yenye nataka kuelezea kitu fulani. So wale kwa directing bado, unaona, ndio maana nimekwambia wale ni vijana wa Kasinde, alikuwa anawaongoza kama makamera operators wake. Yes, ndio hivyo.
So role model wako ni nani kwenye upande wa sanaa ya industry ama career ya filamu?
Career ya filamu, sio career ya music.
Kwa sababu unajua una base sana filamu sana. Kwa sababu mimi nakujua kama director wa filamu, nakujua kama director wa music video.
Okay, venye unasema ni kweli na siwezi pingana na ukweli wako. So ukiangalia kambi, kama kuna mtu mwenye amefanya film nyingi ni mimi. Kama kuna mtu amefanya music nyingi ni mimi. Sasa nashindwa umeelewa wapi? Unaona? Tena bro, mi ndo mtu wa kwanza Kakuma fanya kazi na wasanii wakubwa nje ya Kakuma na ndani ya Kakuma.
Wewe utajia wawili ambao ulifanya nao kazi ambao ni wakubwa.
Bro, nimeshawahi fanya ngoma na Amado, Amado on the beat. Ukisikia nyimbo za Ibra from Konde Gang, ukisikia nyimbo za Rosely utasikia Amado on the beat. Enda ingia, nimefanya naye ngoma moja. Nimefanya ngoma na Riziki Alema, it's na gospel artist from Kenya. Nimefanya ngoma na Kibusile Mlenda, it's a gospel artist from Kenya. Hao ni wasanii wakubwa wakubwa nimekutajia, bro.
Uzuri una prove, uzuri una prove.
Na prove,
So hapo siwezi kubisha na
Crew zote za Kakuma zile tunajua hizi ndo kubwa. Nimefanya nazo. So mimi nikiangalia Kakuma, kama kuna msanii mwenye sijawahi weka mbele ya kamera, labda huyu ni upcoming. Nakwambia ukweli bro, na prove.
Ina depend, kuna wasanii wengine ambao ni wakubwa lakini maybe hawakubali kazi yako, unajuaje?
Seti hawakubali kazi yangu, hawafiki budget, sababu kila msanii wa Kakuma mkubwa tayari nimeshamshoot. Na kama nikimshoot round one, bro, nikikutajia kuna ngoma inaitwa I Will. Hebu angalia zile shot, ushaiziona wapi Kakuma? Eh? Hakuna. I Will hawezi pata shot zingine kama zile Kakuma, tofauti na hapa. Hapa ndo zinapatikana. So Kakuma ukitaka kitu kizuri kinapatikana hapa na hakuna sehemu nyingine unaweza pata.
Director alikuwa nani kwenye ile ngoma?
Kasinde.
So shot ni nani alitoa shot?
I was the cinematographer, bro. Si, ndio maana nakwambia, ndio maana uliona hiyo part nilipea the best cinematographer in the camp. Ndio maana aliona anaenda kufanya hii ngoma inataka ifike mahali, akamwambia Bembe njoo. Tufanyeje? Tufanye 1 2 3. Tukapata kitu big sana.
Wow. Wanakubali sasa, lakini hujajibu swali yangu mwana. Role model wako ni nani?
Role model wangu Kakuma.
Kakuma na nje.
Okay, tukikuja Kakuma, baadaye Kasinde ni mwalimu wangu, ndo amenitoa mbali sana. Unaona, amenitoa mbali na pongezi hizo wacha zimfikie.
Nje ya Kakuma?
Nje ya Kakuma hakuna. Sina, nakwambia kweli, role model wangu ni mimi mwenyewe, sababu penye mimi nataka kufika bro,
Hujaona.
Sijaona, sijaona. Anakuambia ndoto ni nyingi, lakini njia za mafanikio ni zile zile.
So kwa vile unavyojiona wewe na kazi ambazo unafanya, unaelekea ambapo unaenda ama bado unarudi nyuma?
Venye najiona mimi kama mimi, kwenye nilikotoka na kwenye naenda, kwenye nilitoka ndo mbali sana, mbali sana, ijapokuwa kwenye naenda bado ni mbali, lakini kwenye nimetoka ndo mbali sana. Mi naweza kukaa hapa sahii napigiwa simu, "Bembe, kwa sehemu fulani njoo tufanye kazi." Sio Kakuma bro, mi siongelei Kakuma.
Sure.
Mi siongelei Kakuma. Wacha nikuprovie. Niko na booking, unaona, ya mwezi wa 10, date 20, na kufanya kazi Nairobi bro. Seti na siendi kukaa.
Unaendea kazi kweli ama?
Naenda nifanye kazi nirudi. Alafu huyo mtu naenda kufanya kazi na Mado.
Kumbuka sote tuko kambi mwanangu. So ukidanganya tutakutana.
Ndio mimi nakwambia we just mark the date. Then uniulize, "Bembe, where are you now na kazi umefanya iko wapi?" Naenda kufanya ngoma ingine kubwa na Mado.
Wow. Labda nikuulize swali moja.
Ni msanii yupi hapa kambi ambao hujafanya kazi naye ambaye labda unaweza kutamani kufanya naye kazi? Ambao unaona huyu dogo maybe ni upcoming mzuri, anafanya kazi nzuri ama anafanya kazi nzuri lakini ulipata ile bahati ama maybe hajafikia bei kama unavyosema, hajafikia bei yako, lakini unatamani kufanya kazi naye, ni nani?
Wasanii. Nikiangalia Kakuma msanii mwenye sijawahi shoot na natamani nimshoot. Au ma upcoming. Labda tuchague upcoming mmoja, labda mwenye hajawahi ingia studio, labda vitu kama hivyo, yes. Na nikiangalia hao wote akina nani, akina nani hao wanaimba imba vitu vyenye haviko.
Nani sasa?
Bro, kuna msanii mwingine, yes, unaweza jaribu kumtengenezea project, lakini pia mtu before hujaitwa, unaona, before hujafikiria huyu mtu unaenda kumshoot kitu gani, hebu angalia ngoma yake inaendana kweli, inaongea nini, unaona? Maana kuna ngoma ingine unaweza itiwa kazi, "Oh Bembe, fanya hii kazi," lakini ukisikiza ngoma unasema, "No, siwezi fanya." Unaona?
Vipi wewe unadili na nyimbo nzuri ama unadili na pesa?
Mimi, bro, kwanza nauza kitu ambacho nafanya. Unaona? So mtu akiimba wimbo yake ambayo hata haieleweki, haiko kwa entertaining, haiko kwa educating. Sasa unaelewa, unashindwa huyu mtu anaimba kitu gani? Sasa anaimba kitu gani? Unaona? Mpaka mwenyewe unashindwa kupata picha. Ndio pale tunapokuambia Kakuma wasanii ni wengi, lakini wenye wanawasilisha vitu vyenye vinaonyesha mtu ni msanii
Wachache sana.
Wachache sana. Naweza kuwa watatu ama wawili, wengine wote ni bure.
So msanii ili akuje kwako ufanye kazi naye, anafaa kuconvince aje?
Kwanza anafaa kuniconvince na nisikie ngoma yake kwanza, nisikie audio venye amefanya, nisikie, after nimesikia ndo namwambia sasa unatakaje? Unaona? Ananiambia hii ngoma nilikuwa na plan kufanya na wewe. Nimwambie okay, nipe time nikuchoree vile tunafaa kufanya. Venye nachora ndo vitanipatia budget ya ngoma, ndo nimwambie unafika hii budget, akiniambia no, hatufiki hii budget, namwambia sawa, tunaweza punguza tufanye, kwa sababu kazi inafanyika kutokana na budget. Hatuwezi enda kwa budget ya juu na wakati msanii hajapanga. So ile budget yenye umepanga ndo tutachora script kulingana na budget yenye umeandaa. Yes.
Sasa swali moja sasa kwako, kwa upande wako mwenyewe. Hapo tuibie tu siri kidogo sisi ambao tujui. Wewe bei yako wewe ni gani kwa upande wa music video? Ile ndogo sema hii nimemsaidia, nimemfanyia favor huyu msanii. So ile bei ni ngapi wewe?
So tukisema kwanza kwa hii industry hakunaga favor. Unaona, hakuna favor kwa sababu nikikufanyia favor nitaharibu kazi yako na siku nyingine utorudi. Unaona? Ndio maana mimi unapokuja kwangu tufanye kazi, tunasikiliza ngoma. Ngoma inatoa idea. Unaona? Ngoma inatoa idea, sio mimi natoa idea, ngoma. Ngoma inatoa idea. After imetoa idea, tunasema sasa ili hii idea ikuje tuiturn into reality, tunafaa kuinvest pesa ngapi? Sababu kama ni watu wataplay part fulani, inafaa walipwe. Kama ni watu watafanya, kuna location, kuna nini, kuna nini. Alafu hizo zote cost za ngoma tunakuja kuzichanga na cost zangu sasa kama director, malipo na nini, ndo tunapata budget ya ngoma.
So wewe unaga bei ile useme eti hii ndio bei kabisa concert kwako ambao huwezi kuongeza au kupunguza, maybe uende juu kuliko kushuka chini?
Hii industry hainaga bei yenye iko fiction, yani yenye watu wamefix ati hii ndo hii, bro, hainaga.
So bana nikupe challenge moja. Kuna muziki ambao unakushutia ambao ina cost 5K peke yake.
Ngoma nikashoot na cost 5K.
I mean ni swali nauliza, kuna muziki yote ambao unaweza ukashoot wewe ambao inaweza ka cost 5K peke yake?
Labda ngoma yangu ya kwanza nikianza. Ile ya kwanza kabisa, ya kwanza nikianza. Hiyo hata sijui budget yake ilikuwa ngapi. Hiyo nayo hata sijui budget yake ilikuwa ngapi, lakini for now haiwezekani sasa. Sijui tutafanyaje ili ifike 5K. Kwa hiyo pesa ni ya kulipa tu makeup artist na imeisha. Si ndio?
5K ni makeup artist peke yake.
Makeup artist peke yake na inaisha.
Wow. So labda challenge question ambayo ni ya mwisho ni kuwa ni msanii yupi ambao humpendi wewe hapa kambi ambaye huwezi kutaka kufanya kazi na yeye yoyote ile?
Sure, msanii mwenye sipendi hapa kambi kabisa. Yaani sipendi, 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 sipendi hata kusikia. Relax. Yaani huyu mtu ni kero kwa masikio yangu bro, ni kero. Relax. Relax wewe ni kero bro, punguza. Ni kero.
Mbona Relax?
Eh?
Mbona Relax?
Sijui unajua kwa nini nilimzungumzia Relax, sababu nasikia sana kazi zake, lakini naona mbona habadiliki huyu jamaa. Wimbo yenye aliimba sijui miaka ngapi ilipita na yenye ameimba leo bado ni the same. Kitu chenye amefanya miaka ngapi na chenye anafanya leo bado ni the same. Sijui haonagi watu wengine.
Unaona, nashindwa kuelewa mpaka ananiambia, "Oh, Bembe." Mtu anakupigia simu, "Bembe, sasa namiliki lebo bro." Namwambia, "Lebo? Oh, unajua lebo wewe?"
Namiliki lebo.
Ni hatari bro, vitu vingine afadhali tunaachana navyo, kama muda bado hujafika unaviacha. Yes, unaviacha. Naweza mshauri tu, hana uwezo wa kujibeba yeye kama yeye, mbona achukue mzigo wa kubeba watu wengine na peke yake? Mzigo wa kujibeba peke yake hauwezi.
Hawezi.
Hey, aviache. Kuna huyu mwingine nani? Ah, bro, nisikuje kosa client, wacha hii kitu.
Ah, toboka toboka. Vitu vingine ni kuongea fact ni poa.
Wacha hii kitu ishe, wacha hii kitu ishe.
Sawa basi, opposite ya hiyo. Ni msanii yupi ambaye unampenda sana hapa kambi?
Hapa kambi niko na top 2 yangu best. Niko na Fabrice D na Young A. Hiyo ndo best yangu.
So ule wakubali sana.
Na wakubali sana sababu wanaandika kitu inaniconvince. Yes, nasikika.
Wow.
Yes.
Tofauti na hakuna mwingine unaweza kuadd?
Mwenye naweza kuadd, kuna dogo mwingine anakuja vizuri sana, ijapokuwa shule inamuweka busy sana, anaitwa Amonei. Unaona, Amonei ni dogo mwenye anajaribu kujipush, shule inamuweka busy sana. Kuna msanii mwingine anajaribu kuandika vizuri, lakini hana pesa ya kwenda studio. Evlo. Akipata mtu mwenye anaweza mpush, anaweza fanya vizuri. Na vijana wanashindwa kuelewa hakuna mtu anaweza kupush kama hujajipush. Unaona, so yes, inafaa tuelewe tu hivyo, yes.
Advice yako ni ipi kwa wasanii ili uendelee, kwa sababu usha complain kama mtu kama Evlo anakosa pesa za kwenda studio, ndio maana endelee vitu kama hizo. So ni gani unaweza kuambia ili wewe kuwapea motivation waendelee na kazi zao poa?
Mi naweza mwambia kitu cha kwanza ni wacha niseme kama kujishusha, lakini si kujishusha kule kwa kwenda kujibembeleza kwa mtu, no, hapana. Kuna msanii hajafika mahali lakini anataka kujionyesha amekuwa mtu mkubwa, sijui we are going to take Kakuma, sijui Kakuma music to the next level. Who are you, bro? Unaona? Acheneni na hizo peke yako hujajipeleka to the next level, unapelekaje Kakuma?
Si ni ndoto?
Ah, ndoto gani bro? Kila mtu kwanza before utambulishe watu wengine, unajitambulisha wewe kama tukukubali wewe kwanza hapa nyumbani, ndio utafikisha watu wengine huko, unaona? So naweza washauri wafanye kazi polepole, waache vitu vingi. Ukifanya vitu vingi, mtu mwenye anaweza kusupport atakusupport, yes.
Wow, so before tumalize kabisa, kuna swali moja ambalo nataka nikuulize na ni muhimu sana, I think pia tuisahau. Tunafikiri kuwa project ya Tuyajenge, kama unajua Tuyajenge film, kwa sisi kama tunayajua kwa sababu wewe ndo ulihusika sana kwa movie zao za kitambo. So lakini kwa hizi movie mbili za mwisho hapa hatuja kuona hujahusishwa sehemu yoyote kwa credit, hatukuoni. So vipi, unaweza kutuambia sababu ilikuwa ni ipi sana?
Okay, hata kama sitaki kuongelea tu, ama tunaweza achana na Tuyajenge tuende kwa mambo mengine.
Itakuwa muhimu sana ukituambia ili tujue, kwa sababu audience nao pia wanajiuliza maswali. Unajua kuna ile tumezoea kuona director ama cinematographer ama camera operator mtu fulani, so baada ya muda tu hivi tu mtu amechangiwa, so hatujui shida ni ipi, eh? Unaweza kuambia audience pia nao wajue sababu ni ipi ambayo hadi wewe utoke hapo.
Okay, mimi tukikuja upande wangu Tuyajenge. Okay. Tuyajenge ikianza, unaona pale ndo bado kundi inaundwa pale, Tuyajenge, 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 wanakusanya wasanii, wasanii wanatuma applications. Mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kupata kazi ya Tuyajenge, unaona, na mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kuweka wasanii wa Tuyajenge mbele na kuanzisha project za Tuyajenge. Tulifanya nao kazi nyingi sana, zote zile zenye mnajua, unaona, nilikuwa nafanya shooting, nafanya nini, kila kitu ilikuwa ni mimi. Lakini bro, sababu kazi ni kazi, ilifika mahali hao majamaa wananipea pressure bro. Mtu anakuambia sijui tuko na around 10 episode, na hizi 10 episode unafaa kutoa moja leo, ingine utoe kesho. Mpaka mimi nikaanza kujiuliza, ah, watu kweli wanajua kitu wanafanya ama wanafanya kitu gani? Mimi nikamwambia, "Bro, I'm the editor," unaona. I was the cinematographer, I was the DOP, I'm also an editor. Mimi ndo na edit project. Ngoja nikupangie kazi vizuri ndo nikuexportie ama nikupe mzigo wenye uko full, wenye umepikwa vizuri. Ambia, "Oh, hapana, sisi programu yetu kwenye sijui kwenye timetable yetu tunafaa kuposti leo na leo, kama movie haijaisha hatuelewani." Tunasema hivi ndo tunafaa kufanya kazi ama namna gani? Kitu chenye mimi naweza washauri, wakitaka kufika mbali, wafanye kazi na watu wenye wako na akili kama mimi, cha kwanza, unaona, alafu wakubali kushauriwa, kwa sababu ukifanya Production na mtu mwenye hajui production hautofika mahali. Sasa hivi ukiangalia speed ya Tuyajenge venye walianza na sasa hivi, bro, ni kama Tuyajenge inaenda ku cut off. Unaona? Hii kitu inaenda kuisha, bro. Unaona, ndio maana mimi naambia watu kuja polepole, usikuje rrrr kama moto alafu uzime. Hapana, ni mbaya sana.
Labda kutuambia tofauti ambao unauona wewe kwa sasa na kitambo ni upi sana?
So, peke yako, hebu angalia zile kazi zilifanyika kitambo na uangalie za siku hizi, unaona walifanya kazi sijui na nilifanya kazi na wao ya Tuyajenge yenye inaitwa nilifanya Hatma, nikafanya kazi inaitwa Kalume. Unaona, Kalume is the best film, bro, is the best, unaona. So chukua ile na uchukue hizo zenye wamefanya hapa, angalia kila kitu, angalia shots, angalia color, angalia editing tricks, bro, utapata zile za kitambo ni filamu zenye zilikuwa zimeenda shule kuliko filamu za sasa hivi.
Vipi, sababu kubwa hizo kuwa ni budget labda?
Ah, sio budget. Sababu kubwa, sababu budget yenye wanatumia na hawa watu wenye wako sasa hivi ni kama ndio yenye walikuwa wanatumia pia wakiwa na mimi, unaona, sababu budget zao ziko limited pale, zimeandikwa kwenye contract zao. Lakini wao tu wanataka ule mtu mwenye anatoa kazi haraka haraka, lakini wanataka bora kazi, lakini sio kazi bora, bora kazi lakini sio kazi bora. So mi natoa kazi bora. I'm the best, natoa kazi bora, lakini hizi zenye wanapigwa sasa hivi pa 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 twende, yes, tunazisubiria tuzione, tunazisubiria tuzione, lakini ndo hivyo basi.
So wewe upande wako unaweza kublame na una blame ma editors ama una blame wenyewe?
Hapana, siwezi blame editors, anapelekwa pressure yao naijua. Unaona wale maeditor wenye wako kule Tuyajenge na nawaelewa, nawaelewa. Unaona, so nikikwambia nawaelewa na najielewa, wachana na editors, lakini namlaumu sana director Tuyajenge. Director, usikubali management ikupee pressure mpaka ifike time utakuja kuharibu kazi. Mimi editor ukinipea pressure penye labda nilikuwa na idea nifanye kitu fulani, naruka nafanya haraka haraka nakata naenda, bora nikupee kazi. Si unataka kazi, lakini hiyo pia ni kujaribia, na ndio maana mimi sikuwa nataka kufanya hivyo. Yes.
So labda kabla tumalize, nataka uwafafanulie watu, kwa sababu hapa kambi kwa kitu ambacho watu waelewe kwa upande wa nani, wa film industry, kwa sababu kuna watu wanajiita directors, eh, lakini ukiangalia vitu wanafanya si vitu za directors. So kuna wale director ambao ni wa technical crew na kuna director ambao ni wa art. So labda nikuulize swali moja ama kitu gani unaweza kuambia wale ambao wanajiita madirector, ambaye ukuta ni huyu jamaa ni director wa art na bado anataka direct movie ambayo director wa technical crew unakuta ana relax kwenye field, lakini ambaye anafanya kazi nyingi sana ni director wa art. So unawaambiaje ili kuwaeleza vizuri ili waelewe mambo poa?
Umeuliza swali nzuri sana ambalo sana lina utata mwingi hapa kambi ama hapa Kakuma. So huu kwanza unakuwa ni utovu wa kutokwenda shule, unaona, utovu wa kutokwenda shule. Mtu tu anaamua kuingia kwenye industry anafanya mambo yake. Kuna ule mwalimu mwenye anafundisha watu acting, anakufundisha trick za kuact. Huwezi geuka hivi, huwezi turn hivi, do this, do this, hebu weka hisia kidogo, fanye. Huyo ndo mwalimu anakufundisha kuact. Na kuna sasa director mwenye anafaa a direct film, huyo ana direct mpaka crew yake mzima, yeye ndo kusema mkiwa set. So madirector wengi Kakuma wanafikiria tu kusema "Okay, serious on the set, action." So ukiwa huyo mtu wa hivyo bado wewe ni mwalimu, hebu ambia wasanii wako action huko mkiwa kwenye mazoezi, lakini ukija set technique zako bado ni ndogo, sababu hujaangalia angle za kamera zinakaaje, hujaangalia cinematographer amekuwekeaje kamera yako, hujaangalia kitu gani. Wewe kazi yako unasema action. Unafaa kujua tukishika hii angle inamaanisha kitu gani, tukishika angle gani inamaanisha kitu gani. Na wewe kama director ndo unafaa kujua movie yangu inahitaji this angle and this one, tukicombine inatuletea kitu fulani. Unaona?
Labda kitu kinachosaidia madirector wengi hapa kambi ambao wanajiita bado madirector wa crew, lakini kazi zao wanashindwa kuzifanya, wanaachia madirector wa acting wafanye kazi kwa set, si ndio?
Wakitaka kufanya both, unajua kuna mtu anaweza kuwa na talent nyingi. Unaona? Wakitaka kufanya both, pia enda shule upate kitu kidogo ndo kuje field.
Nakubali Thanks for your time.
Ni mzuri sana.
Japokuwa tuna mengi ya kuongea, lakini next time tutakutana tena.
Sawa sawa, tutapatana. Bye bye.
Nakubali sana. So I'm your host D44 D41 Comfort 1 DBNKRCK 5, without forgetting this is Secret of Future one on one interview. My camera kuna Jenson. Bye bye.